Mimi nikwambie tu kuna kitu kimoja ambacho nimekiangalia kwa ukubwa sana, kinaweza kwa athari kubwa, kinaleta athari kubwa sana kwa wanandoa. Wanawake wengi mko majumbani, wanawake wengi hamna kazi nyingi ya kujishughulisha. Hiki kitu msikichukulie poa. Kwa maisha tunakwenda nayo sasa, hakuna mtu ambaye atakupenda mwanamke kama unakuwa huna kitu cha kujishughulisha. Tafuta hela mwanamke, tafuta hela, tafuta hela mwanamke. Yaani sasa hivi niwaambie tu, ukitaka kuona ndani mapenzi yanapungua, mwanamke ukikaa nyumbani, angalieni kitu wanawake ambao mko majumbani, kinaweza kawa athari kikubwa sana, kwa sababu wanaume wanakuta wana vitu vingi wanavifanya wao kama wao. Kweli mwanaume aliambiwa atatafuta kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu, lakini kwa maisha tunaenda nayo sasa hivi ni ya 50 to 50. Kwa hiyo leo hii ikitokea tena mwanaume mwenzangu ambaye umemweka mwanamke wako nyumbani kwa sababu ya uwivu, kwa sababu tu kwamba ukijua kaenda kujihangaisha atatongozwa, nikwambie tu swala la wanawake wengi kubaki majumbani, kuwa mama wa nyumbani, kila siku kwenda kuwapa hela ya kodi ya meza limekuwa swala kubwa ambalo linahatarisha sana maisha ya ndoa. Ndoa nyingi watu wanakinaiana kwa sababu wanawake wanabaki nyumbani, mwanamke kila siku unakuwa hata kitunguu kikiisha unaambia mwanaume naomba kitunguu, chumvi kiisha. Kwa hiyo leo kama mpata fursa mwanaume ya kuweza kumpa biashara au mtaji mke wako, mfungulie ndugu yangu. Maisha tunaenda nayo ni maisha ya kusaidiana. Maisha tunaenda nayo sasa hivi 2023 ni maisha ambao mwaka wa kwenda kusimama, wa kwenda kutoboa, mwaka ambao wa kupiga hatua. Hatua hii utaipigaje? Si kwa peke yako, lazima usimame na mtu ambaye atakupa pia nafasi. Mfanye mkeo kuwa naye pia mwanzo au mwanzilishi wa kipato chako. Watu wengi sana kuchukua poa hiki kitu, lakini waambieni wanawake ambao mko majumbani, ina athari kubwa sana ndoa zenu zikavunjika, kwa sababu wanaume sasa hivi wanataka wanawake ambao wanapambana. Onyesha njia, onyesha mfano. Wanaume tuache wivu. Kama kuna uwezo wa kuweza kuwapa wake zetu haki, basi tuwape cha kuweza kufanya ili tusaidiane. Life inaenda mbele, lazima tusaidiane, lazima tusaidiane. Vunjeni ukimya wanawake 2023, tafuta hela. Jana bwana, nilitoa mada moja ya kuhusiana na wanawake wengi wanaokaa majumbani ili waweze kufanya biashara au kazi, na comment nyingi nimezipitia, wanawake wengi sana mmekuja kutoa mapovu, lakini ngoja niwaambie, na wanaume pia mmetoa mapovu. Labda mkunielewa mtazamo wangu, huu ni mtazamo tu, na leo naomba niwajibu. Lengo langu, mwanamke hajaumbiwa kuolewa kuja kufanya kazi ili amsaidie mwanaume. Kila mwanaume anapambana na familia yake na mkewe, lakini lengo langu lilikuwa, point yangu ya msingi ilikuwa ni kwenye kujenga, kwa sababu tumeoana ili tujenge nyumba moja kwa fito hii moja. Kwa hiyo nikawa na mtazamo wangu nini? Kama mwanamke una mwanaume amekuoa ambaye yuko vizuri kiuchumi, ana fedha, anajiweza, anakutunza, anakulisha, anakuvalisha, lakini kama anajiweza, nilitoa nafasi, unaweza ukamwambia mume wako ili aweze kukufungulia biashara kwa maisha tulionao sasa hivi, ili usiwe mama tegemezi, usiwe mama tegemezi wa kukaa tu nyumbani. Na hiyo yote nimesema kwa nini? Wanawake wengi inapotokea mume wako amekuacha ghafla au mume wako amefariki ghafla, huwaga mnalia, mnatoka mafua kama vile mtoto wa kondoo, makamasi yanawatoka namna hii kama mtoto wa kondoo, kwa sababu umeachwa na mwanaume ambaye hujui utaanzia wapi, utamalizia wapi, haijalishi hata kama mume wako ana fedha. Lakini leo ndo maana mnaliaga wengine, hata mkiachwa ndo maana mnawatafuta waganga, unamsafiria mganga hata kama yuko Sumbawanga, unakwenda kutafuta dawa ili mradi mwanaume afanye nini, akurudie. Lakini huu ulikuwa ni mtazamo wangu, sijaongea kwamba mwanamke akiolewa akafanye kazi. Wengine mmehitaji mambo ya dini, sijui hivi, sijui sunna za Mtume. Mimi mwanazuoni najua vizuri, lakini nimeongea mtazamo kwamba mwanamke, narudia tena, kama umeolewa na mwanaume ambaye anajiweza kipato, mwambie akufungulie biashara. Mwambie akufungulie biashara. Sio kama utunzwi, sio kama uhudumiwi, sio kama wewe labda umeundwa kwa sababu ya kwenda kufanya kazi. Hapana, ila mwambie ili kesho na kesho kutwa uwe na njia na uwe napo kuanzia kinachotokea chochote. Kwa hiyo ulikuwa ni mtazamo tu, mnobaki majumbani kuendelea kusubiri kipato cha mume wako, endelea, hakuna ubaya. Na wewe ambao unaenda kujihangaisha, kajihangaishe. Lakini huu ulikuwa ni mtazamo wangu mimi, ila siku ya siku final tutaongea. Acheni mambo ya kujibweteka. Hakuna mwanaume anayeomba asaidiwe kwenye majukumu. Jukumu la mwanamume ni kuoa na kumtunza mkewe, lakini ikipendeza zaidi, mzungu anasema itakuwa beta zaidi kama mwanamke na we pia ukawa unaonesha support Sio lazima ukanichangie majukumu. Majukumu ni ya kwangu. Support ya kusema kwamba hapana, huyu ni mume wangu hivi, na mimi naomba nifungulie mtaji na mimi pia nijihangaishe. Sio kwa manufaa yangu. Mimi bado nitabaki baba, nitabaki mwanaume wa familia na majukumu yangu yatabaki pale pale. Lakini pia inaweza kuwa sababu yako pia ikakupata sababu wewe mwenyewe mwanamke. Leo na kesho kutwa hata nitapokuambia no, sikuhitaji, unajua unaanzia wapi. Nimekufa ghafla, unajua kwamba mwenyewe umesimama kwenye nini, kuendesha familia yako na watoto wako. Ilikuwa mtazamo tu. Baki hapo. Mimi nikwambie tu kuna kitu kimoja ambacho nimekiangalia kwa ukubwa sana, kinaweza kwa athari kubwa, kinaleta athari kubwa sana kwa wanandoa. Wanawake wengi mko majumbani, wanawake wengi hamna kazi nyingi ya kujishughulisha. Hiki kitu msikichukulie poa. Kwa maisha tunakwenda nayo sasa, hakuna mtu ambaye atakupenda mwanamke kama unakuwa huna kitu cha kujishughulisha. Tafuta hela mwanamke, tafuta hela, tafuta hela mwanamke. Yaani sasa hivi niwaambie tu, ukitaka kuona nani mapenzi yanapungua, mwanamke ukikaa nyumbani, angalieni kitu wanawake ambao mko majumbani, kinaweza kawa athari kikubwa sana, kwa sababu wanaume wanakuta wana vitu vingi wanavifanya wao kama wao. Kweli mwanaume aliambiwa atatafuta kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu, lakini kwa maisha tunaenda nayo sasa hivi ni ya 50 to 50. Kwa hiyo leo hii ikitokea tena mwanaume mwenzangu ambaye umemweka mwanamke wako nyumbani kwa sababu ya uwivu, kwa sababu tu kwamba ukijua kaenda kujihangaisha atatongozwa, nikwambie tu swala la wanawake wengi kubaki majumbani, kuwa mama wa nyumbani, kila siku kwenda kuwapa hela ya kodi ya meza, limekuwa swala kubwa ambalo linahatarisha sana maisha ya ndoa. Ndoa nyingi watu wanakinaiana kwa sababu wanawake wanabaki nyumbani, mwanamke kila siku unakuwa hata kitunguu kikiisha unaambia mwanaume naomba kitunguu, chumvi kiisha. Kwa hiyo leo kama mpata fursa mwanaume ya kuweza kumpa biashara au mtaji mke wako, mfungulie ndugu yangu. Maisha tunaenda nayo ni maisha ya kusaidiana. Maisha tunaenda nayo sasa hivi 2023 ni maisha ambao mwaka wa kwenda kusimama, wa kwenda kutoboa, mwaka ambao wa kupiga hatua. Hatua hii utaipigaje si kwa peke yako? Lazima usimame na mtu ambaye atakupa pia nafasi. Mfanye mkeo kuwa naye pia mwanzo au mwanzilishi wa kipato chako. Watu wengi sana kichwa poa hiki kitu, lakini waambieni wanawake ambao mko majumbani, ina athari kubwa sana ndoa zenu zikavunjika, kwa sababu wanaume sasa hivi wanataka wanawake ambao wanapambana. Onyesha njia, onyesha mfano. Wanaume tuache wivu. Kama kuna uwezo wa kuweza kuwapa wake zetu haki, basi tuwape cha kuweza kufanya ili tusaidiane. Life inaenda mbele, lazima tusaidiane, lazima tusaidiane. Vunjeni ukimya wanawake 2023, tafuta hela. Jana bwana, nilitoa mada moja ya kuhusiana na wanawake wengi wanaokaa majumbani ili waweze kufanya biashara au kazi, na comment nyingi nimezipitia. Wanawake wengi sana mmekuja kutoa mapovu, lakini ngoja niwaambie, na wanaume pia mmetoa mapovu. Labda mkunielewa mtazamo wangu, huu ni mtazamo tu, na leo naomba niwajibu. Lengo langu, mwanamke hajaumbiwa kuolewa kuja kufanya kazi ili amsaidie mwanaume. Kila mwanaume anapambana na familia yake na mkewe, lakini lengo langu lilikuwa, point yangu ya msingi ilikuwa ni kwenye kujenga, kwa sababu tumeoana ili tujenge nyumba moja kwa fito hii moja. Kwa hiyo nikawa na mtazamo wangu nini? Kama mwanamke una mwanaume amekuoa ambaye yuko vizuri kiuchumi, ana fedha, anajiweza, anakutunza, anakulisha, anakuvalisha, lakini kama anajiweza, nilitoa nafasi, unaweza ukamwambia mume wako ili aweze kukufungulia biashara kwa maisha tulionao sasa hivi, ili usiwe mama tegemezi, usiwe mama tegemezi wakati nyumbani. Na hiyo yote nimesema kwa nini wanawake wengi inapotokea mume wako amekuacha ghafla au mume wako amefariki ghafla, huwaga mnalia, mnatoka mafua kama vile mtoto wa kondoo, makamasi yanawatoka namna hii kama mtoto wa kondoo, kwa sababu umeachwa na mwanaume ambaye hujui utaanzia wapi, utamalizia wapi, haijalishi hata kama mume wako ana fedha. Lakini leo ndo maana mnaliaga wengine, hata mkiachwa ndo maana mnawatafuta waganga, unamsafiria mganga hata kama yuko Sumbawanga, unakwenda kutafuta dawa ili mradi mwanaume afanye nini, akurudie. Lakini huu ulikuwa ni mtazamo wangu, sijaongea kwamba mwanamke akiolewa akafanye kazi. Wengine mmehitaji mambo ya dini, sijui hivi, sijui sunna za Mtume. Mimi mwanazuoni najua vizuri, lakini nimeongea mtazamo kwamba mwanamke, narudia tena, kama umeolewa na mwanaume ambaye anajiweza kipato, mwambie akufungulie biashara. Mwambie akufungulie biashara. Sio kama utunzwi, sio kama uhudumiwi, sio kama wewe labda umeundwa kwa sababu ya kwenda kufanya kazi. Hapana, ila mwambie Ili kesho na kesho kutwa uwe na njia na uwe napo kuanzia kinachotokea chochote. Kwa hiyo ulikuwa ni mtazamo tu, mnobaki majumbani kuendelea kusubiri kipato cha mume wako, endelea, hakuna ubaya. Na wewe ambao unaenda kujihangaisha, kajihangaishe, lakini huu ulikuwa ni mtazamo wangu mimi, ila siku ya siku final tutaongea. Acheni mambo ya kujibweteka. Hakuna mwanaume anayeomba asaidiwe kwenye majukumu. Jukumu la mwanamume ni kuoa na kumtunza mkewe, lakini ikipendeza zaidi, mzungu anasema itakuwa beta zaidi kama mwanamke na we pia ukawa unaonesha support. Sio lazima ukanichangie majukumu. Majukumu ya kwangu. Support ya kusema kwamba hapana, huyu ni mume wangu, mume wangu hivi, na mimi naomba nifungulie mtaji na mimi pia nijihangaishe. Sio kwa manufaa yangu. Mimi bado nitabaki baba, nitabaki mwanaume wa familia na majukumu yangu yatabaki pale pale. Lakini pia inaweza kuwa sababu yako pia ikakupata sababu wewe mwenyewe mwanamke. Leo na kesho kutwa hata nitapokuambia no, sikuhitaji, unajua unaanzia wapi. Nimekufa ghafla, unajua kwamba mwenyewe umesimama kwenye nini, kuendesha familia yako na watoto wako. Ilikuwa mtazamo tu. Baki hapo.
About Bongo TV.